Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika biriani ya kamba tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka kamba nusu kilo waliotolewa magamba, na kisha utaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja chakula, fuatilia na garam masala kijiko kimoja chakula, biriani ya unga kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, manjano kijiko kidogo kimoja na ndimu moja. Na utachanganya vizuri kamba wako na utaweka pembeni kwa jisaji moja ili kamba wakolee viungo. Na kisha tutakaanga vitunguu maji. Utaweka mafuta, yawache mafuta yapate moto, na kisha utaweka vitunguu maji vitatu vilivyokatwa kama hivi, na utavikaanga mpaka viwe vyekundu. Utavigeuza vitunguu vyako kila masaa ili vipate kuiva pande zote, na vikiwa tayari vitoe kwa mafuta na uweke pembeni. Kisha tutafanya rojo letu. Utaweka mafuta kikombe robo, yawache mafuta yapate moto, alafu utaweka iliki tano, mdalasini kipande kimoja kikubwa, karafuu tano na pilipili manga nzima tano na jani la bay leaf. Ikiwa huna si lazima kuweka hilo jani, na utakaanga kwa sekunde 30. Fuatilia na kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa kama hivi, na utaendelea kukaanga mpaka kitunguu kikianza kugeuka rangi. Kitunguu maji kikishaanza kugeuka rangi, utaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja chakula na utakaanga kiasi cha dakika moja. Fuatilia na tomato tatu kubwa na ukoroge kiasi. Alafu utaweka garam masala kijiko kimoja kidogo, biriani ya unga kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako na manjano kijiko nusu kidogo, na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utaweka tomato ya mkebe vijiko viwili vya kula na utakoroga kiasi cha dakika moja ama mbili. Fuatilia na maziwa ya mtindi yani yogurt kikombe robo na utachanganya mchuzi wako vizuri. Alafu utaweka kamba wako waliokolea viungo na uchanganye vizuri katika rojo, na utaweka fungu nusu ya majani ya kotmiri yani dania na uchanganye rojo lako vizuri. Na kisha utawacha rojo lako lipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka liive na kutoa mafuta. Na mwishowe kabisa nikaweka vitunguu maji vilivyokaangwa na uchanganye vizuri na rojo na liwache lipikike kwa dakika 3 ama 5 na rojo lako liko tayari. Alafu tutafanya wali wetu. Katika sufuria utaweka glasi 2 za maji, iliki vipande vitatu, karafuu tatu, mdalasini kipande kidogo, bay leaf ila sio lazima, na mafuta kiasi na chumvi kiasi chako, na kisha utawacha maji yatokote. Maji yakishaanza kutokota, utaweka mchele wako uliooshwa glasi moja na robo Na utakoroga kiasi na utawacha mchele upikike mpaka maji yakauke na mchele uive. Na wali wako uko tayari, sio lazima ukauke kabisa, maana utaenda kukaukia katika oven. Na kisha tutachanganya wali wetu na rojo letu la kamba. Utahitaji chombo kama hichi ambacho kinaweza ingia katika oven. Utaweka wali nusu, nyunyiza na zafarani juu ya wali na utanyunyiza na mafuta juu ya wali, na kisha utaweka rojo lako la kamba, utatandaza vizuri katika wali na utarudia tena hivyo hivyo mpaka wali uishe, na ikiwa utatumia makaa utafanya hivi hivi. Ikiwa hutotaka kufanya hii mbinu, sio lazima, unaweza weka wali wako rangi na ukatolea na rojo lako la kamba pembeni, lakini kiupande wangu napenda kuchanganya biriani yangu hivi. Na mwishowe kabisa utaweka vitunguu maji vilivyokaangwa na kotmiri fungu nusu, na kisha utaweka biriani yako katika oven ili biriani yako ipate kukauka. Na biriani yangu ya kamba iko tayari kama unavyoiona katika video. Ichanganye vizuri na andaa kwa sahani kwa pilipili na ndizi, na enjoy biriani yako ya kamba. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumependa. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za biriani, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika Instagram yangu na Facebook kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.